Mainda, mimi nimefurahi kukutana na wewe tena leo. Vipi nyumbani?
Salama.
Kidi wangu naye anasemaje?
Hajambo.
Unajua ninapokutana naye kama hivi najisikia raha sana kwenye moyo wangu, najisikia amani. Ila shida mumeo akiwepo pale nyumbani, nakosa muda mzuri wa kukutana na wewe, nakosa nafasi ya kuwa kama hivi. Yaani mumeo anakubana sana, shida inakuja hapo.
Yeah, maana hata hapa hivi pia nimetoka tu kwa sababu nilikuwa naelekea sokoni ndio maana tukakutana. Lakini ingekuwa sio hivyo tusingeonana kwa sababu mume wangu yupo.
Yaani wewe unajua kabisa yani mimi ninavyokupenda. Yaani unajua jinsi gani mimi ninavyoumia kwa ajili yako. Kwa nini nikikosa kukuona kwa muda hata wa siku nzima hivi nakosa raha, nakosa amani. Nakupenda sana ujue Mainda.
Hivyo wewe hujaachaga maneno yako.
Ah, sema unajua nini? Yaani sitaki nizunguke sana au nitumie maneno mengi sana, ila wajua, yani kishepu wewe ni moja kati ya wanawake ambao mimi nimetokea sana kuwaelewa yani. Wajua ni aina fulani ya mwanamke ambaye hata nikikuangalia naweza nikaona kwamba miaka 2 au 3 baadaye tutafika wapi. Yani maana yangu ni kwamba sina mpango wa kukuchezea. Nataka tuwe na malengo, yani nakuwa na wewe kwa malengo. Sio, unanielewa? Yani ikibidi uwe mke wangu, niwe mumeo. Tuanze maisha, tulee watoto, vitu vingine kama hivyo. Alafu yani kingine usichojua, yani vipo vitu vingi sana ambavyo vimenivuta kwako. Vitu vingi sana vimenivutia. Yani napenda mwanamke fulani na ambaye sio mrefu wala sio mfupi. Alafu nikiangalia hichi kisura chako ni mwanamke fulani hivi. So unajua yani hata ukitabasamu mbele za watu, watu wanajua kabisa huyu ni mwanamke ametabasamu. Kikuangalia umbo lako sio mnene wala sio mwembamba. Umejitahidi kubalance. Sawa? Yaani maisha yangu toka niko mdogo na kuwa nimekuwa nikitamani kuwa na mwanamke wa aina yako. Yaani sijui nisemeje, ila moyo wangu unahitaji sana uwepo wako.
Kwa hiyo unamaanisha unataka uanze mahusiano na mimi?
Sio kuanzisha mahusiano, nimeanzisha muda sana, ila tu tofauti ni kwamba ulikuwa hujui. Ila kwa sasa hivi nimekwambia, ina maana unajua. Kwa hiyo ina maana sasa hivi nataka ujue kwamba hisia zangu kwako zikoje. Nimekwambia ujue ni kiasi gani nakupenda na ni kiasi gani mimi nina malengo na wewe. Nataka tufike mbali.
Kwa mfano labda wewe unaona labda nikikutorosha wewe na mtoto wangu tukaenda mbali.
Unitoroshe? Hivyo mzima kweli wewe? Alafu mume wangu unakuwaje?
Mainda, najua wewe ni mke wa mtu, lakini mimi napenda sana sana, yani moyo wangu ndio kupenda sana wewe. Yani nashindwa kujizuia na hisia zangu kwako.
Yaani mimi nilikuwa nakuona hujui una akili, kumbe akili hamna wewe. Mimi ni mke wa ndoa. Naanzaje kuondoka kwa mume wangu?
Wewe unampenda sana mumeo kuliko unavyonipenda mimi.
Hivi wewe, mimi nikajua utaongea kitu kingine tofauti na hiki. Kumbe bado umeng'ang'ania hilo hilo tu. Yule ni mume wangu ujue.
Wewe ni kama pale mko wawili unabanwa banwa.
Wewe ongelea kuhusu na habari zingine kabisa. Usiongee, yani tukiwa mimi na wewe usimwongelee mume wangu hapa. Mimi na wewe tulizaa tu. Utaniharibia ndoa yangu.
Kingine kweli utaweza kunitunza yani?
Kuhusu hilo naomba nikutoe shaka, kwa sababu hata kipindi sisi tunakuwa tulikuzwa tukiwa tunajua kwamba mwanamke anahitaji matunzo, mwanamke anahitaji thamani, mwanamke anahitaji heshima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo siwezi nikakunyima kwenye maisha yako, na nakuahidi ukiwa na mimi upo mahali salama. Si unanielewa Latifa?
Usijikute unaongea sasa hivi kwa sababu bado hatujaanza mahusiano, alafu baadaye ukaja kuonyesha maajabu zero.
Yaani wewe kama mumeo akitokea kukuacha, mimi yani niko tayari kukuoa siku hiyo hiyo.
Yaani wewe kaa ukijua hili, mimi na wewe tulizaa tu. Mimi mume wangu nampenda sana, afu isitoshe ilitokea bahati mbaya tu.
Hujua nini? Macho yako yanaonesha.
Ya nani?
Japokuwa mdomo unazungumza, lakini macho yako yanaonesha. Sawa, yule ni mumeo, unatakiwa kumheshimu na kumpa haki zote kama mume, lakini macho yako yanaonekana kabisa unanipenda.
We mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Jinsi ulivyo na matukio ambayo unafanya ni vitu viwili tofauti. Ulikuwa umesimama na nani pale nje?
Hamna. Yule alikuwa kuna baadhi ya vitu alikuwa ananiuliza tu.
Umesimama na mtu pale tena kwa muda mrefu sana, alafu mtoto wa kiume unasimama naye mtaani kwenye chaka. Nasimama pale muda mrefu na kuangalia wewe, hata kushuka kuniangalia umeshindwa. Jinsi ulivyokuwa unapewa maneno mazuri na ule mwanaume. Eh? Uko sawa kweli wewe?
Lakini alikuwa ananiuliza tu, sio kwa ubaya.
Mwanaume gani anamuuliza mke wa mtu? Wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wangu mimi. Unakaaje, unasimamaje na mwanaume afa anakuuliza maswali? Kivipi anakuuliza maswali? Yaani mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hivyo muonekano wako na hilo juba lilivyokuwa kubwa mpaka miguuni, alafu kumbe malaya. Yaani wewe una umalaya ndani yake.
Lakini mume wangu alikuwa ananiuliza tu.
Hata kama alikuwa akueleza kitu kibaya, akueleza kitu kizuri, ukutakiwa kufanya hivyo. Unasimamaje na mwanaume pale? Unasimama naye kabisa, tena watu wanapita mitano na waangalia. Kweli mke wangu, na unajuba una swali muda wote.
Kuna nini hapa? Maana nimekaa huko nasikia mikelele mikelele tu.
Muulize huyo alichokifanya huyo.
Damu kubwa, kuna nini kwani? Maana sielewelewi tu, unanipigia tu mikelele huko.
Eti mwanaume mwenyewe ni yule niliyosoma naye.
Hivi mke wangu kabisa wa ndoa anaenda kusimama na mwanaume anasema ni rafiki yake.
Wewe umesimama na nani?
Mwanaume mwenyewe ni yule niliyosoma naye.
J4. Mume wangu ni jirani yetu hapa J4 yule.
Ah, kwa akisoma naye shule basi ndo anasimama pale mtaani. Ina maana na mimi sasa nitafute mwanamke ambaye nimesoma naye shule nisimame naye mtaani. Sio maana
Kwani mume wangu kusimama na mwanaume si anamuuliza tu, kwani kuna tatizo gani mume wangu? Sisi wake zako tunajiheshimu, tunakuheshimu hadi wewe. Hatuwezi kufanya makosa yoyote.
hata kama yaani bora hata wewe unakaga kichwa wazi, unavaa majinzi, una habari, ungesimama mtaani hata usingelishua. Huyo na majuba yake muda wote anaswali, anasimama na mwanaume afu unasema ni rafiki yake. Eh? Na rafiki mwenyewe ndio huyu J4 huyu jirani hapa ndio alisimama naye. Mimi sijasema usiongee na mtu, lakini unasimamaje na mwanaume mtaani na watu wanapita wanaona? Umi kanikosea leo na mimi nakupiga wewe hapo wewe.
Sasa huko unafika mbali.
Kwa hiyo mwanaume mwenyewe sasa alikuwa karibu na mke wangu, anatokea hapa hapa mtaani, ni geti hili hapo na hapo tu tayari yuko na mke wangu. Hivi nyewe mnaelewa?
Sasa si tutaishije wakati wewe unaondoka kazini unatuacha sisi hapa nyumbani? Tukipata matatizo majirani si ndio wanatusaidia? Mimi hapa makelele sitaki, nimekumisi, tangulia ndani.
Unasemaje?
Nimekumisi, tangulia ndani.
Umenimisi, umenimisi kivipi?
Naam, na wewe tangulia ndani.
Unamna mimi?
Kwa hiyo unaingia ndani uingie.
Naingia.
Na nenda na kumi.
We mkorofi sana. Yaani vitu vidogo tu tunapeleka na ndani. Sasa ndani.
Maneno mengi, mimi nimekuwa naam na wewe unaita maneno maneno kwa.
We naye acha tabia hizo ya kusimama na watu huko. Nisingekuwepo ndani je? Angekusaidia nani sasa? Acha bwana.
Ya bwana vipi? Shwari, wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Ya kwa majina naitwa Bryson Maimu aka Gachu, jina la kutafutia ugali. Unaangalia Bongo Hood TV. Tunakuomba katizame chaneli yetu ya Bongo Hood TV, utakutana na vitu mbalimbali, hususan kuna movie yetu moja hivi tamthilia inaitwa Mjumbe Msomi. Ni noma humo ndani mwanangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unyama utakuwa umetisha sana. Tawala.